Tafadhali subscribe.
Nasubiri wakati wa Bwana mpaka unakufa una kitu. Maana alikujengea ukuta wa mawe, alikujengea ukuta mkali. Ukisoma hiyo Malaki 3:9 anasema ameweka ukuta wa mawe mbele yako, au ameweka mawe yaliyochongwa mbele yako ili usiweze kupita. Amepotosha hatua zako, njia zako zimepotoka.
Mtazamaji wa KST TV, kama nilivyokueleza ya kwamba nitakuletea mambo mazuri kupitia kipindi hiki pendwa kabisa cha Gospel Time Street by Street. Naam, sasa nimefunga safari moja kwa moja mpaka Kilimanjaro, na hapa nipo Kilimanjaro. Hapa unaposikia maombi haya yanaendelea ni mji mdogo wa Himo, mtaa unaitwa Makuyuni, unaweza kuita Makuyuni Street. Kupitia kipindi chetu pendwa kabisa ambacho nimekuandalia kinachoitwa Gospel Time Street by Street, nimekuleta mkoa wa Kilimanjaro, mji mdogo wa Himo, mtaa wa Makuyuni. Hapa basi ni mtaa ambao kuna kanisa liko hapa ambapo ni tawi la Sinai Missions International. Kanisa hili hapa, tawi hili linaitwa Sinai Pentecostal Center, mji mdogo wa Himo. Shuhudia yote yatakayojiri maeneo haya kupitia kipindi hiki cha Gospel Time Street by Street.
Bwana wa vita, Yesu ni Bwana. Oh, ni Bwana wa vita, Yesu ni Bwana wa vita. Bwana wa vita, Yesu ni Bwana wa vita, Yesu ni Bwana.
Katika kanisa hili ambalo ni tawi la Sinai Pentecostal Center, ni kanisa la Sinai Missions International. Baada ya kufika hapa nimekuta matendo makuu ya Mungu ambayo yamefanyika hapa. Naam, yupo dada hapa pia nasikia amepata muujiza wake, ametendewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Lucy John Temu.
Ndio, nimefika hapa nimesikia umepata muujiza. Ni muujiza gani ambao Mungu amekupatia kupitia maombi hapa?
Nimepata miujiza wa kupata mtoto, maana nimekaa miaka 18 sijapata mtoto, lakini sasa hivi nina mtoto kupitia kanisa hili.
Wow, miaka 18 mtazamaji hana mtoto, lakini alipofika hapa katika hema hii ya Sinai Pentecostal Center na maombi ya watumishi wa Mungu, basi Mungu akajibu. Unapenda kumwambia nini sasa anayetazama ndani ya miaka 18, lakini baada ya kufika hapa mtoto akapatikana? Unamshauri nini ambaye hajapata mtoto na yuko nyumbani kwake anataka kupata mtoto?
Naambia kwamba mtu ambaye hajawahi kupata mtoto asikate tamaa, ambaye ampokee Yesu ili Yesu akae ndani yake, ili aweze kumpokea na Mungu anaweza kumtendea miujiza kama jinsi mimi alivyonitendea, kwa sababu kwa Yesu kuna kila kitu. Yeye Yesu anaweza, ambaye yale wanadamu ambao wameshindikana, lakini kwa Mungu anawezekana. Mungu, mwanadamu asikate tamaa kwa yale ambayo anayapitia. Wewe ukikubali kumpokea Yesu, vyote unarudishiwa, maana Yesu anarudisha vile vilivyopotea. Mungu anaweza kutenda miujiza ambayo mwanadamu anajua hayawezekani, kwa sababu nimemwona akinipigania, akinitetea kupitia Yesu Kristo. Maana Yesu ananitetea kwa sababu nimempokea. Nimemwona akinibariki, nimemwona akinifungulia milango mingi ambayo shetani alikuwa amefunga. Mungu anaweza. Naambia watazamaji kwamba msikate tamaa, ambu mpokee Yesu ili uweze Mungu kukujibu yale ambayo unayahitaji.
Asante sana. Jina lako umesema unaitwa nani?
Naitwa Lucy John Temu.
Huyo ni Lucy John Temu ambaye anakuthibitishia kwamba Mungu anaweza. Miaka 18 hajapata mtoto, lakini mtoto tupo naye hapa.
Mtoto huyo
Habari mtoto? Habari ya kwako?
hajui kuongea bado, hajajua kuongea bado.
Hajui kuongea. Mtoto ndio huyo mtazamaji wangu, anaitwa Faraja.
Anaitwa Faraja.
Huyu ni mtoto wa muujiza katika madhabahu hii ya Sinai, ameweza kupatikana hapa na mtumishi wa Mungu mchungaji huyu hapa, ambaye pia amefanyika kuwa daraja la kumwombea dada huyu na Mungu akajibu papo kwa hapo. Wewe ambaye unataka kuombewa matatizo yako, sogea hapa Himo, mtaa wa Mtemboni, hapa kijiji cha Makuyuni. Sogea, kutana na mtumishi wa Mungu hapa, akikuombea mambo yako yatakuwa vizuri kabisa. Yesu mtenda miujiza yuko hapa. Faraja huyu hapa ameweza, na kweli ana faraja kabisa.
Amen.
Basi huyu ndiye dada ambaye amepata maombi hapa na ameweza kupata mtoto huyu, lakini huyu pia ni mchungaji msaidizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona uko safi kabisa, uko cool kabisa ndani ya Yesu.
Niko safi kabisa ndani ya Yesu.
Usiniambie miujiza.
Kwa Yesu inalipa na chenchi inarudi.
Unajua kwa ndani watu wanakuona kwa nje mwembamba, ila kwa ndani hatari sana.
Kwa ndani nimenenepa sana.
Ni hatari sana.
Nimenenepa sana kwa ndani.
Unamwambia nini mtazamaji hapa?
Naambia mtazamaji aendelee kumshika Yesu. Kwa Yesu inalipa.
Wanaokuona kwamba umepata hasara unawaambiaje?
Mimi naambia wanaona ni kwa wananiona kwa nje tu Nina hasara, lakini mimi kwa ndani niko nimenenepa.
Safi sana.
Mimi ni tajiri.
Basi Mungu akubariki sana.
Amen.
Amen.
Subscribe.
Kama ulivyosikia, huduma ina miaka 3, lakini washirika wako 15 na bado wengine hawahudhurii ibadani, wengine wanahudhuria, bado huduma ni changa. Ni changamoto gani ambazo unazipitia katika huduma hii ambayo Mungu amekupa wakati ni kanisa la Kristo, unaojenga mwili wa Kristo hapa na umeamua kujituma katika kumtumikia Mungu? Unapitia changamoto gani ambapo sasa Mtanzania anapokuangalia kweli anasema huyu mchungaji tunahitaji tumpe support akiwa pale mtaa wa Mtemboni, Makuyuni ambao ni maeneo haya hapa. Unapitia changamoto gani kwenye huduma?
Zipo changamoto nyingi ambazo napitia kwa sababu saa ingine unakuta kama hivi hapa nimeanzisha, si kwamba ni hapa nilianzia, nimeanzia jengo lingine. Kwa hiyo nakuta niko kwenye majengo ya watu. Kwa hiyo katika yale majengo ya watu unakuta kuna unyanyasaji mkubwa, unakuta huna uhuru wa kuabudu, huna uhuru wa kufanya ibada, muda mwingine unakosa hata kodi. Kwa hiyo unakuta tunakutana na majanga makubwa. Kwa hiyo nia yetu na changamoto kubwa ni tupate eneo ili tuweze kuenea, tuweze kukaa kwa amani na kumtumikia Mungu kwa amani. Tatizo lingine ni kwamba unakuta una vyombo lakini hakuna umeme, unakosa umeme kwa sababu umeme ni ziko kwenye nyumba za watu, nyumba tunazopata haziko na umeme. Kwa hiyo unakuta tunapata changamoto kubwa, ibada zinachelewa kuanza. Kwa hiyo tunakuta tumeanza muda umeenda kwa sababu ya umeme. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano, mtusaidie hata tuweze kupata maeneo ili tuweze kuhubiri injili ya Kristo iweze kwenda mbele.
Amen. Mtazamaji, kama ulivyosikia, changamoto ni eneo na tunahitaji eneo hapa. Mchungaji anahitaji eneo kwa ajili ya kujenga nyumba ya Mungu na aweze kufanya kazi ya Mungu kwa uhuru zaidi. Wewe ambaye unaishi uko hapa mtaa huu wa Mtemboni na kijiji hiki cha Makuyuni ambapo ni mji mdogo wa Himo, ni mkoa wa Kilimanjaro, basi tunakuomba uweze kusapoti. Kama umeguswa basi sapoti. Unaweza ukapiga simu kwa namba yake kwa ajili ya kumtafuta. Namba gani?
0676 89 65 13.
Asante sana. Utatumia namba hiyo kumpigia simu na utaweza kutoa support kwake. Tafadhali wezesha huduma hii, kwa sababu huduma hii inawafikia wengi sana hapa. Ni kwa ajili ya kuhubiria vijana wasiingie kwenye madawa ya kulevya, ni kwa ajili ya kuhubiria wamama waliofungwa, Mungu aweze kuwafungua, na watu mbalimbali ambao shetani amewaonea. Hii ni huduma nzuri sana. Ni Mungu ameweka kambi hapa mtaa huu wa Mtemboni. Na jina langu naitwa Samson Simon. Nilikuwa na mchungaji wa kanisa husika hapa tawi hili la Sinai Pentecostal Center. Niseme bye bye.
Tafadhali